Kwa majina naitwa Eunice Waithera. Francis ndio ako na shida ya roho. Journey yake ya pregnancy haikuwa smooth, ilikuwa ngumu kidogo, but nilimaliza vizuri. Kumaliza nilimalizia Juja Road Hospital. At first nilienda nikainduciwa juu siku zilikuwa zimepita, ile siku alikuwa aende niende nimzae. So wakaniambia wewe labda tukuinduce juu huyu mtoto amekaa. So nikaenda wakaniinduce, alafu wakaniinduce mtoto wakamtoa juu ilikuwa emergency. Wakanipeleka pale theater, ni mtoto akatolewa, nikatolewa mtoto akapelekwa, wakampeleka kwa kitanda fulani ilikuwa na oxygen. So kumpeleka hapo penye nilijisikilia, wakanipatia mtoto, though mtoto alikuwa na shida, nilipewa antibiotics za kumpatia. Then after hapo ikakuwa
Sasa mkiwa hapo hospitali ulikaa kwa
nilikaa kwa muda wa siku 3. Nilikaa kwa muda wa siku 3. Then nikadischargiwa. Vile nilidischargiwa nikaenda nyumbani, kakaa na yeye vizuri like wiki moja, wiki ya pili. Though kakiwa kadogo nilikuwa naona huyu mtoto si kawaida juu alikuwa na blue. Alikuwa na blue kwa hapa hivi na mapua yake ilikuwa blue hapo hivi. Vile nilifika ilikuwa blue. So venye tulifika nyumbani nikakaa naye one week. Kaa naye one week, next hiyo wiki ilikuwa imefuata akaanza kuwa anagonjeka sana. Akakuwa like anagonjeka homa homa homa. Alafu kuna siku ilinishtua juu alikuwa ana vomit yellow. Nikimpea dawa ana vomit yellow. Nikapigia baba mtoto nikamwambia, mtoto kuna venye naona ako na shida. Akaniambia wewe mpeleke hospitali, venye utaambiwa niambie. Nikampeleka. Penye nilimpeleka huyo daktari akaniambia ukinyonyesha mtoto juu alikuwa mdogo unamwekelea hapa alafu unamsugua ndio maziwa iteremke. Kafanya tu hivyo. Kurudi na yeye nyumbani nikaona hapana. Nikaona hapana, huyu mtoto hayuko sawa. Aya, jioni kuna dawa alikuwa ameandika baba mtoto akikuja amletee. Nilikuwa nauliza hiyo jioni itafika saa ngapi juu venye anatapika sana. Nilikuwa nimeharibu nguo zote juu kimini so yote ana vomit. Sasa hiyo jioni kumpatia ile dawa ilikuja na babake, ikakuwa sasa iko worse. Akikunywa anatoa yote. So ikafika mahali hiyo jioni tukaambiana tumpeleke hospitali. Kumpeleka hospitali akanini, kumpeleka hospitali tukaambiwa mtoto hapana, tumpeleke Kalimoni juu ile ya Juja. Kaenda kumpeleka, oxygen zake zilikuwa chini sana. Though ukimwangalia mtoto ako sawa, but oxygen zote ziko chini. Kumpima yani inachezea 50 60 hapo. Wakaniambia mtoto tulikuwa tunataka kumuadmit lakini hatutamuadmit hapa, tutakupatia referral twende Thika. Tukaenda Thika level 5 na kwenda huko tulitumia ambulance juu sasa alikuwa kwa oxygen. Tukaenda mpaka Thika level 5 akalazwa, huko. Vile tulilazwa line zake zilikuwa na shida sana kupatikana. Alidungwa kutafutwa line kwa kichwa, anatafutwa kwa shingo, kutafutwa kwa miguu. But mwisho mwisho juu ilikuwa na Saturday, alipatikana, line zake zilipatikana on Sunday kitu saa 8 hapo. Hapo ndio alianzia saa medication, akapewa hizo injections za siku 5, akapata nafuu, tukapelekwa kwa ward, Tukalala, tulilazwa like wiki 2 kwa ndani, tukatoka, tukakaa, tukarudi nyumbani, tukakaa tu. Akiwa tena na miezi 2, ile shida lakini si ya kuvomit. Sasa hiyo homa, kukohoa nini, ikakuwa inasumbua sana. Tukaambiana, nikaambiwa, nikapigia baba mtoto tena nikamwambia mtoto leo ako mbaya sana, fever, kukohoa imekuwa mingi. Akaniambia mpeleke tu hosi hapo karibu. Mpeleka, nikaambiwa hapana, huyu labda tumpatie bado referral aende kwa hospitali kubwa. Tukafikiria tuende Kiambu. Hiyo sasa ako na miezi 3. Enda Kiambu, Kiambu wakamlaza pia ile homa, wakatibu ile hiyo pneumonia ikapona. Karudi nyumbani tena, kukaa mwezi mmoja, miezi 2, kukaa miezi 2, ile shida tena ikamrudia. Karudi akiwa na miezi 5 ya tulikuwa tunaelekea miezi 6 by then.
Sasa akiwa na miezi
Tukarudi tena tukapimiwa, bado ni ile ile tu hiyo homa inaitwaje, pneumonia tena. Sasa wakakuwa wanataka kujua sana kwa nini mtoto amekuwa anasumbuliwa na hii shida sana. Wakasuggest x-ray. Kupiga x-ray, I think waliona kitu fishy hapo, wakatuambia hapana. Alafu daktari mkubwa venye alikuja akamwangalia, alilia, kulia aliturn blue, akasema hii lazima ikuwe ni shida ya roho. Wakanini wakamchukua, wakaniambia, wakasuggest hiyo echo, nikapatiwa daktari fulani cardiologist. Tukaenda huko KMA huko Upper Hill, akafanyiwa echo, wakaona ni hiyo heart ni mbaya mbaya sana, hata walikuwa washangaa huyu mtoto ana survive aje, lakini ungemwangalia ungefikiria ako hivyo. Wakatusugggestia tufanye shunt. Shunt I think ni hiyo kufungua hiyo valve, walikuwa naona ni kidogo. Sasa wangefanya juu bado alikuwa na kashida ingine ya hakuwa anakojoa. Angekojoa mkojo ilikuwa inarudi ndani wala itoke, unafinya inatoka hiyo pus, inatoka pus mingi sana. Alikuwa na uchungu mingi sana. Tuka struggle, tukashindwa tutafanya nini. Yani ikafika mahali tumekosa hiyo pesa juu kuna daktari mwenye tulikuwa tunarifaiwa Kenyatta, anaitwa Dr. Gashara. Tuka struggle na friends za, I mean friends za babake waka come through, wakachanga ile ndio tulikuwa tunatakikana. Tukaenda kwake pale Nairobi Hospital. Akapigwa hiyo echo, tukamwelezea venye hata kukojoa hawezi. Daktari alichukulia vizuri, akatupatia daktari mzuri mwenye aliweza kumfanyia circumcision huko Kenyatta. Fanyiwa by then, hata kabla afanyiwe, nakumbukanga tulipewa ngoa ndio tuadmitiwe. Ilikuwa Sunday. Sunday tukapewa kitanda, Monday tulikuwa tuende pia hiyo, wacha niseme tu theater juu ni theater alienda. Hiyo Monday sasa. Hiyo daktari mwenye alikuwa anakuja kumfanyia alikuja, nakumbukanga ilikuwa saa 6, saa 6 akakuja akaniambia, "Mama Francis, huyu mtoto kesho tuko na yeye theater, so ukuwe prepared, kitu yote inaweza happen, so hii tunaenda tunafanya ni 50-50." Nilimwangalia na nikashindwa vile nitasema.
Sasa hiyo uko
Hakuwa anaenda kupasuliwa, alikuwa anaenda circumcision hiyo aweze kukojoa vizuri juu hakuwa anakojoa kabisa, ilikuwa akikojoa inarudi, ukifinya ni pus, usaha ilikuwa inatoka.
Okay. Ili aweze.
Wakamfanyia vizuri, at least ikaenda vizuri, nikaitwa mtoto wangu ako sawa.
Maliza hiyo, at least ikakuwa successful, tukajua hiyo moja imeenda vizuri. Sasa tukakuwa Gachara na tunaenda clinics, tumekuwa tukienda Kenyatta, tunaenda kujeni kujeni hivyo tunaandikiwa, tunaenda saa.
Na kidogo nikurudishe nyuma, hii shida ya roho ndio inafanya akose kunini?
Shimo ya kukojoa, ya shimo ya kukojoa ilikuwa kadogo, alafu penye ilikuwa ipite pia ilikuwa kidogo sana. Sasa ndio maana wali suggest waitoanishe yote waitengeneze sasa akuwe anakojoa vizuri. Ya saa tuko wapi?
After sasa mtoto ako sawa, amecircumcisiwa, mtarudi nyumbani ama ataendelea na?
Hata hatukutake siku mingi, tulikaa, ilikuwa Monday, tulifanyiwa Monday, tukakaa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday tulikuwa tumetoka. Tukakaa sana kumnurse, kumwangalia na akakuwa tu anaendelea vizuri. Hizo kugonjeka mingi zikaanza kuanza kupungua, but tumekuwa na hiyo struggle juu unaona tunakaa, si umeona hata hizo meno zimeenda juu ya dawa mingi. Sasa ikafika tena juu last year nakakuwa nasumbuliwa na meno sana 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 sana. Sasa huyu daktari wake hapendi akiguzwa na daktari mwingine, ikakuwa tumesuggest twende kwa daktari mwingine wa meno na hapa 44. Kaenda akaangaliwa, walikuwa wanaona anaweza ng'olewa, lakini venye nilimpea barua akasema hapana, wacha daktari wake wa roho atupatie ruhusa kuja tung'oe. Sasa tukapigia daktari wake Gachara, tukamwambia mtoto ako hivi na hivi, anaweza ng'olewa. Akaniambia hapana, huyo mtoto niletee kwanza. Tukampelekea, kumpelekea, akatuambia hapana, huyu mtoto lazima nini, akatuandikia barua, huyu lazima aende Kenyatta bado kwa meno. Sasa tumekuwa tukienda huko Kenyatta, tunaenda Kenyatta tunapewa dawa, akaekewa hizo, ilikuwa process kuwekwa hizo silver, hizo meno ako nazo za silver, but tukang'ang'ana, pesa zilitumika sana na tukamaliza. Sasa penye shida ilikujia ni hapa, kuna hii date tuliandikiwa tunafaa kulazwa ndio afanyiwe hii surgery main. Afanyiwe hiyo wanasemanga ni Glenn na shunt. Ilikuwa July 22. Walikuwa wametuambia tuombe Mungu tupate kitanda. Sasa Kenyatta kupata kitanda ni ngumu sana. Wakatuambia tufanye twende, tuambia twende, tukipata kitanda ni sawa. Tukachukua miguu tukaenda. Kwa bahati mzuri ilitafutwa at first, tulienda ikatafutwa sana, na akatuambia msiende nyumbani kwanza juu mtoto anafaa kufanyiwa surgery kesho, tuone kama kuna kitanda tutapata. Kitu kama saa 10 hapo. Tembeeni hivyo mkuja kitu saa 10 tuone kama tutapata ile kitanda. Tulienda na sisi tukakuwa maybe tumetoka penye tulikuwa tumeambiwa tukae, kitanda ikapatikana mbele ya saa 10. Sasa penye tulirudi saa 10 tukaambiwa ile kitanda ilikuwa imepatikana imekosa. Tukaulizana tutafanya nini? Kwa bahati nzuri kuingia kwa system hivi akapata kuna kitanda imepatikana, although si ile ward ingependelewa mtoto akae, but sasa nini yetu ilikuwa tupate hiyo kitanda kwanza. Tukaadmitiwa, ilikuwa 3B. 3B, surgery haikuweza kufanyika the following day, tukapewa saa date ingine ya Thursday. Thursday ndio tulichukuliwa na tukapelekwa theater. Theater walikuwa na daktari Gachara na daktari kadhaa hapo, Tatiana na wale wengine. Wakakuja wakang'ang'ana na mtoto, Kulingana na mtoto wakaniambia hawoni mtoto akisaidika, ikakuwa ngumu. Wakaniambia sasa penye imefika, Mama Francis, kubali tu, mtoto lazima aende India. Mi nilijiuliza India, kauliza Tatiana pesa ya India itapatikana wapi? Akaniambia mtu anaendanga na faith, unaongea tu na watu, watu ndio wanasaidianga watu. Nilisikia ugumu juu ni kitu haijai nipata. Akaniambia hapana, juu sasa lazima tuokoe mtoto na lazima atengenezewe huko juu huku imeshindikana kabisa. Kamwambia tukijaribu kwingine, hata mkijaribu mwisho mwisho ni nje tu. Fanya hivi, ambia Mungu awapatie hiyo pesa muweze kwenda wapi, muweze kwenda huko, at least atatengenezwa hiyo. Sasa kama sisi tungeweza kufanya, wangefanya kaa mbili, lakini akienda India atafanyiwa yote na hiyo story itakuwa imekamilika tu hivyo.
So hiyo surgery anafanyiwa ni nini? Roho imefanya nini?
Roho yake wanaitanga ni inaitwa complex heart disease. Heart yake haijaform kama heart ya kawaida, haina hiyo four chambers. Alafu yenye ako nayo ni ndogo sana, so wanatakanga waende waipanue, waifungue ndio at least huyo mtoto akuwe na growth mzuri. Juu hata ukimwangalia saa hii ako na 4 years na bado unaona kuna vile kako ni mdogo, so wampatie hiyo kuweza kugrow vizuri, at least hata shule ajoin kama watoto wale wengine akiwa tu sawa.
Mmepewa maybe?
Hakuna, wanasema ni emergency. Pesa ikapatikana tu ni kwenda tu juu, ni kwenda tu atengenezwe.
Nĩ rũgano rwa kĩeha mũno mũno mwĩroreri, nĩ mwana wa ũragĩkorwo ũkĩona ũngĩmũrora na mĩaka yake ndũngiuga nĩ mwana wa mĩaka 4, nĩ tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũhinyĩrĩkĩrĩire nĩ tondũ wa hihi mũrimũ ũcio wa ngoro. Na ta rĩngĩ no nyende ma'am ũheane namba yanyu ya thimũ, ta rĩngĩ mũndũ wĩ hau no ende kũmũnyitĩrĩra nĩgetha hihi gũkorwo magĩ muoyo wa mwana waku.
07 98 07 07 08, 07 98 07 07 08.
Na pengine kuna maybe harambee mmepanga ama mshaifanya?
Hatujaifanya harambee bado.